La hawla wala quwwata illa billahi huwa rabbul
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi kinachozungumzia umuhimu wa dua, kipindi ambacho kimekuwa kikikueleza asrari al-Quran wa asma'illahi al-husna, siri mbalimbali za Quran na siri za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku ya leo tutaishi katika asrar asma'illahi al-husna, tukieleza siri za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jina ambalo leo tutajifunza ni Ismullahi al-Jami'u. Mwenyezi Mungu ana jina katika majina yake linaitwa Al-Jami'u. Jina hili liko baina ya majina mawili, Al-Muqsitu na Al-Ghaniyu. Baina ya Muqsitu na Al-Ghaniyu katikati kuna jina Al-Jami'u. Ukiyasoma yale majina 99 utakutana na jina Al-Jami'u. Jina hili Al-Jami'u limetajwa katika surati Al-Imran sura ya 3 aya namba 9. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mungu anasema rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu anasema rabbana, e Mola wetu, innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi, hakika wewe ni mwenye kukusanya viumbe wako watu wote siku ya Kiyama, siku ambayo hapana shaka ndani yake. Hakika Mwenyezi Mungu si mwenye kukhalifu miadi yake. Hapa katika hii aya tunakwenda kuchukua jina Al-Jami'u, Jami'u nnas liyawmin la raiba fihi. Jina hili Al-Jami'u maana yake Al-Jami'u, mwenye kuweka pamoja au mwenye kukusanya. Na hili jina ukilitazama katika asili yake, asili yake ni herufi nne: Aljim wal alif wal mim wal aini. Yani herufi jim, kuna herufi alif, kuna herufi mim na kuna herufi aini. Jami'u. Na hili jina Jami'u ukilitafuta katika siri iliyojificha utagundua idadi yake ambayo inapaswa kulisoma jina hili ni idadi ya 114. Idadi hii ya 114 inafanana sawia na idadi ya sura zote za Qur'an, kwani katika sura zilizopo ndani ya Qur'an idadi yake ni 114. Kwa ukichukua idadi ya 114, idadi 114 iliyoko katika sura ukaifananisha na idadi ya 114 katika jina Al-Jami'u, unapata kitu kinachofanana. Jina hili Al-Jami'u lina faida nyingi sana. Leo katika kipindi chetu Ahamiyatu Dua tutaeleza faida kubwa mbili. Faida ya kwanza, ikiwa kuna mtu atakuwa amepotelewa na kitu chake na hakumbuki mahala alipokipoteza, au amesahau kitu mahala hakumbuki kipo wapi, anaweza akalisoma jina hili Al-Jami'u na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsaidia akakumbuka, au akaja akalala akamuonyesha mahala alipokiacha kitu chake hicho. Hii ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, ikiwa kuna wanandoa ambao wametengana au wamegombana, nenda kwenu nitakufata, hajamfata, unaweza ukalisoma jina hili Al-Jami'u, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasaidia wanandoa hawa wakakaa pamoja, wakaishi kama walivyokuwa wakiishi zamani kama mume na mke. Maana yake jina hili Al-Jaamiu likisomwa na akatiania mtu linaweza kumsaidia waliokuwa wametengana wakakaa pamoja. Subhanallah, ni jina katika majina yenye siri kubwa sana. Sasa namna ya kusoma, kuna idadi ya chini au idadi ndogo ya asli, na kuna idadi ya kati na kuna idadi ya juu, na kila idadi tutaelekeza kwa namna ya kufanya. Kwa mfano, idadi ya 114 ni idadi ya kufanya kama uradi katika maisha yako. Ukijaliwa kupata fursa, jina hili Al-Jaamiu unaweza ukasoma jina hili kwa kila siku mara 114. Ya Jamiu, ya Jamiu, ya Jamiu, ya Jamiu, unalisoma. Ukifikisha katika idadi 114 unaweka nia, unafunga dua yako, unaendelea na mambo yako. Hiyo haujawa na tatizo lolote, hujapotelewa na kitu, wala hujawa na hitajio la kumuita mwenzako ambaye ni mkeo au ni mumeo, muweze kukaa pamoja kwa kumuomba Mungu kwa jina Al-Jaamiu. Sasa utakachofanya, utakapoamua kukaa kitako kwa haja ambayo uliokuwa nayo, labda ushapotelewa na kitu, idadi ya kwanza ni hiyo hiyo 114. Utasoma mara 114, na ikishatimia mara 114 kuna dua utakayosoma. Dua hii hutanguliwa na aya tuliyokwisha kuisoma kwanza, kwa maana ya aya tuliyokwisha kuisoma inasema kama ifuatavyo: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, rabbana innaka jami'un nas liyawmin la raiba fih. Hii ndio aya tuliyokwisha kuisoma, inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Ukimaliza pale mbele utasoma kidua kifupi tu, unasema maneno yafuatayo: Allahumma ya jami'un nas liyawmin la raiba fih ijma alayya dhalati, ewe mwenye kukusanya watu siku ambayo hapana shaka ndani yake, nikusanyishie mimi kilichonipotea. Hii dua utaisoma mara tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichokupotea ulichokiweka mahala umesahau, Mwenyezi Mungu atakujalia utakiona na utakumbuka na utajua wapi ambapo ulipokuwa umekipoteza. Lakini faida ya pili ni kwa wale waliogombana wakataka kumwomba Mungu wapatane. Lakini ikiwa anasoma mume ina utaratibu wake, na ikiwa anasoma mke ina utaratibu wake. Kwa idadi ya mtu ambaye anasoma mwenyewe, yani mke ndo anaomba Mungu ili mumewe arudi, au mume anaomba Mungu ili mkewe arudi, atasoma mara 300. Na hii atafanya hivyo kwa muda wa wiki moja. Kila siku atasoma mara 300 kwa muda wa wiki moja. Hii ya kusoma mara 114 atasoma ile siku ya tukio tu. Atasoma siku ya kwanza kilichompotea au alipopoteza, atasoma mara ya pili siku ya pili, na siku ya tatu atakuwa amemaliza. Lakini hii ambayo atakuwa anakusudia kumrejesha mwenzake atasoma kwa muda wa siku 7 mara 300. Atasoma siku ya kwanza, atasoma siku ya pili mpaka siku ya 7. Na yenyewe atakuwa na dua ya kusoma. Hii dua inatanguliwa na ile ile aya, kisha atasema Allahumma ya jami'u nnas liyawm la raiba fih ijma alayya fulani binti fulani. Kama ni mwanamke, ikiwa anayesoma ni mwanamke anayemkusudia ni mwanaume, atasema ijma alayya fulani ibnu fulani. Hii ni kwa makusudio ya yule anayesoma ndiye aliyetaka mkewe au mumewe arudi. Atasoma mara 300. Na ikiwa anayesoma sio huyo anayemwita, anayetaka kumwomba msaada aje, kwa maana mke na mume wametengana, lakini anayesoma dua sio mke wala sio mume, anayesoma dua ni imamu, ni ustadhi, ni shekhe, atasoma mara 456. Hii ni idadi ambayo atasoma mtu wakati ambapo Anakusudia kuwapatanisha, anakusudia kuwaunganisha, lakini bila ya kuzungumza na wahusika. Anaomba dua kwamba hawa ni mke na mume, washazaa na watoto, Mwenyezi Mungu nakuomba wapatane, warudiane, waishi pamoja, kulea watoto wao. Naye pia baada ya kumaliza kusoma kwa idadi hiyo, atakuwa na dua ya kusoma kule mwisho, nayo itatanguliwa na hii aya munasaba. Akimaliza atasema dua ifuatayo: Allahumma ya jami'u nnasu liyawm la raiba fih ijma baina fulani binti fulani wa fulani ibnu fulani. Atamtaja yule mwanamke, atamtaja yule mwanaume na ubini wake, wawe Mwenyezi Mungu amewaweka pamoja, amewaweka katika eneo moja. Usiache kusubscribe kwa ajili ya kuyapata yanayojiri, lakini vile vile usiache kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare na kulike, lakini pia katika TikTok kwa ajili ya kushare na kulike, lakini pia katika Instagram kwa ajili ya kushare na kulike. Na kufanya hivyo ni kuishi katika maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yeyote mwenye kusaidia katika jambo la khairi ni kama aliyelifanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أكناز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.